Alafu tena.
Huu mradi umuhimu wake ni kwamba inasaidia wakulima na pembejeo, farm inputs. Na hao wakulima mara wao tumewasanya kwa vikundi. Kwa vikundi hapa Bungoma viko 123. Kikundi hiki cha Salama ni moja ya hizo, so vikundi 123. Ile tuko na walimu pia ambao county imerecruit ambao wanafundisha hao wakulima. Na walimu wanaitwa TOFs, trainers of trainers. Tuwafundisha tukisaidiwa na watu wa FAO, wakafundishwa na agroecology. Sasa hiyo wakulima vile tumeona wakulima ambao wamefaidika katika hii Kimilili sub county ni 1780 ambao wamesaidiwa na huu mradi wa BOOST, kupewa na mbolea na mbegu na mafundisho. Wao tu ndio wafaidika ile tunasema through e voucher, lakini kuna wengine ambao wanafaidika tu kwa mafundisho wako 2,000 kwa hii sub county.
Hata mtu kama mimi nimefaidika tu kabisa kabisa. Nilikuwa nikilima eka 1 ninapata kama ni mingi sana ni gunia 4, lakini kupitia kwa hili shirika limefanya mpaka limeangaza mwangaza wetu, kwa sababu saa hii chakula tuko nayo.
Tunafanya kazi na vikundi vya wakulima kama ile ambalo tumetembelea leo la Salama hapa Bungoma, Maeni. Jinsi mlivyosikia kutoka kwa wenyewe ni kwamba wameweza kuongezea mazao yao. Mmesikia wakisema kwamba walikuwa wanapata tu gunia 3, lakini kupitia kwa haya mafunzo ambayo tumewapea, ambayo ni mafunzo ambayo yanaambatana na zile techniques ama practices zenye zinaweza kutusaidia kuweza kukimu hii hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi.